Kwa majina naitwa Imakulata Mwigani, ni msaidizi wa kisheria Moshi Mjini, pia ni mwenyekiti wa SMAUJATA Moshi Mjini. Mimi kama mama nililetewa hii taarifa ambayo ilinishtua na kunisikitisha. Watoto walikuja nyumbani kwangu siku ya Ijumaa usiku, wakanieleza kilichotokea nyumbani kwao. Lakini kwa vile nilishtuka sana, nikaona da, afu sijawahi kuona na kusikia kuhusu mama kumrudi mtoto wake, nikawaambia basi nendeni, alafu mimi nitaulizia nini kifuate. Wakaniambia kama huamini mpigie polisi jamii. Kweli nikampigia polisi jamii, akaniambia ni kweli hicho kitu kimetokea na kimeripotiwa. Basi mimi hatua niliyochukua, niliuliza dawati, nilipiga simu dawati kuuliza jamani, hii inakaaje? Afisa dawati mkoa akasema kwamba hiyo ni kesi kama kesi nyingine na yani ni kesi ambayo inajibiwa na kuna hukumu huwa inatolewa kwa ajili yao. Kwa hiyo lazima muwalete kituoni. Kaambia kwa sababu huyu ni mtoto, bado tunapiga kelele na watoto. Huyu ni kijana wa miaka 16, tunafanyaje? Akasema lazima umlete dawati, usimpeleke Central, mlete dawati. Kwa hiyo tulichokifanya, nikasema hili ni jambo kubwa, japokuwa mwenyekiti alikuwa tayari ana taarifa, mimi ilibidi nimpigie mwenyekiti, nikawashirikisha polisi jamii. Polisi jamii wakamuita afande wao, polisi kata. Polisi kata naye akaja. Kwa hiyo diwani akawepo na viongozi wakawepo. Kwa hiyo hiyo ilisaidia sana kufanya discussion kwa pamoja. Kwa hiyo tuliwahoji wakajieleza, ila mama alichukulia kwamba, alisema kwamba labda mambo haya anayafanya labda akiwa amelewa. Na huyo mama nilikuwa namkubali sana, hata nikitoa elimu kwa watu, yule mama nilikuwa namtolea mfano. Naambia yule mama ni mjane lakini anaweza kutafuta pesa. Anaenda kwenye maboda anatafuta pesa, anatwanga kisamvu, anauza mjini. Na kama miaka 5 iliyopita alinipa karatasi yake waliouzia nyumba ile, walionunulia, ilikuwa imechanika sana kama miaka 5 hivi. Lakini nilichukua nikaenda kumtengenezea vizuri, nikamfanyia lamination, nikampa, kwa sababu nilikuwa naona kwamba anajitambua. Sasa wale watoto walivyokuja, kwa kweli walinifanya niwe mdogo kama Pilton. Ni msongo wa mawazo. Yaani hata ningekuwa mimi, kwanza ningekuwa ni mimi, siku ile ile ya Ijumaa niliyosikia ningekuwa ndio mimi natuhumiwa. Mimi nafikiri saa ile ile ningekuwa nimededi. Ningekufa kabisa, yani tena wala nisingebakia mzima. Kwa sababu mimi mwenyewe nilitetemeka, nilikuwa nimechoka, uchovu uliisha. Uchovu uliisha nilivyosikia habari hizo za kusema mama anatoka na mtoto. Nilichanganyikiwa kabisa, akili yangu haikufanya kazi vizuri. Kwa sababu yule mama nilikuwa namwamini eti. Si nimekwambia hata karatasi yake ya nyumba mimi nilienda kumfanyia lamination mjini kama miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo niko naye karibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.